Audio Jungle.
E bana, kama kawis kama dawis, ni mwendelezo wa kipindi cha Mkalimani, Mkalimani bingwa wa lugha ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Jina langu naitwa Chete Man, aka Shemeji kutoka kule Ujinini. Nyuma ya kamera yuko Rascol_medy Mnyama. Sentensi ya leo inakwenda kwa BRING MY SHOES, manake nipe viatu vyangu. Kwa hiyo tutaingia kitaa tuone kwa namna ambavyo watu wanaweza wakaitafsiri hiyo sentence, kwa sababu tunajua Bongo wakalimani ni wengi na kila mtu anajua lugha kwa aina yake, au sio bana? Hapa ni Korogwe, Tanga, Tanzania, sehemu ambapo kuna mandhari nzuri, kila kitu kipo, biashara zipo, kama unavyoona hivi barabara nzuri na nini. Kwa weka pesa, weka pesa, mchawi pesa, tengeneza pesa, wekeza pesa ili kuweza kupata pesa. Pesa ni pesa. Watu wengi ambao huwa wanaumizwa ni wale ambao wanakuwa wako na roho nzuri, kwa sababu wanahisi kila mtu ambaye anamuona mbele yake yuko na roho nzuri kama yeye. Hapa nasubiria kuvuka barabara kwa sababu ni barabarani, lazima niwe makini. Japo usalama barabarani wapo karibu na mimi. Right. Bana, sentence yangu inasema BRING MY SHOES. Nataka unibadilishie kwa Kiswahili. BRING MY SHOES.
BRING MY SHOES. Mwanangu ni ushuzi.
Na bring, yaani hujai kusikia watu wakisema mwanangu niko bring kichizi yani.
Niko blink chizi. Yaani niko blink chizi maana yake yani ni mtu ambaye yuko labda alipuka yani.
Alipuka.
Si unajua yuko bwaksi.
Yuko bwana. Kuna adeke hatari.
Si unajua? Yuko yani yuko kiwaki waki mbaya.
BRING MY SHOES. Haya, unga sasa, BRING MY SHOES ya.
BRING MY SHOES.
Kwamba umelipuka na nini?
Nimelipuka na nini? Na mambo mengi tu.
Aha.
Si unajua? Yani nimelipuka na mambo mengi, si unajua? Matumizi kama muda nimekunywa kaivanti yangu, si unajua? Au nimekula mandumu yangu.
Kwa hapo ndo ume BRING MY SHOES.
Nime BRING MY SHOES, si unajua?
Nakubali mwanangu. Shule nyingi sana.
Si unajua?
Wewe ulikuwa unakaa baki benchi ya nyuma kabisa kule. Au ulikuwa unakaa mbele afu unalala? Darasani wewe ulikuwa unakaa mbele au unakaa nyuma?
Amini, amini, amini. Mimi nilikuwa nakaa nyuma kabisa.
Nyuma kabisa.
Nyuma kabisa mwisho.
Baki bencha.
Nyuma kabisa.
Tabia zenu zinafahamika.
Au sio?
Bana, sentence yangu inasema BRING MY SHOES, maana yake nini?
Bring my shoes. Hizi ni ndala.
BRING MY SHOES.
Bring my shoes. Bring my shoes. Shoes ni ndala.
Kwa ndala imefanyaje? Bring my. Yaani bring my ndala sasa hapo nataka uniunganishie kwamba bring my ndala ni nini?
Kifupi ndala, ndala.
Ha? BRING MY SHOES.
Bring my shoes.
Ndala imefanyaje?
Ndala imechanika.
Bana, hatari sana. Mkalimani anasema ndala imechanika, ndio maana ya BRING MY SHOES.
BRING MY SHOES. Bring
BRING MY SHOES. Kwa mwana.
Vaa kiatu.
Unasema?
Vaa kiatu.
Bana, fresh sana, umetisha kinoma noma. Oya, mjukuu wa Mzee Mpili, njoo mwanangu. Njoo, njoo shehe wangu. Mjukuu wa Mzee Mpili leo tunaye hapa, namfuata huku.
Green,
BRING MY SHOES.
rangi ya kiatu.
Rangi?
Ya kiatu.
Rangi?
Ya kiatu.
Bana, hatari sana, mjukuu wa Mzee Mpili ametisha. Bana, Mzee Mpili, mjukuu wako tutamrusha hewani na wewe utamuona kila kitu. BRING MY SHOES.
Ah, okay, BRING MY SHOES ni ushuzi au inakuwaje?
Kwamba ushuzi umefanyaje?
Shoes yani kama mtu alojamba yani.
Na ndio maana yake BRING MY SHOES.
BRING MY SHOES.
Hatari.
Yeah.
Kwa hiyo Bring my shoes maana yake ni mtu aliyojamba ushuzi.
Ndo ninavyojua mimi yani.
Sasa na ushuzi uko aina tofauti tofauti, kuna Yusufu, kuna ile inakuwa aina gani?
Na yani ushuzi kwamba mtu amejamba. Yani ushuzi.
Basi nashukuru sana.
Eh bana, bring my shoes. Ya, mimi naweza nikatafsiri vingine au sio bana? Bring my shoes kwanza naweza kusema bring my shoes kama kiatu vile. Yes.
Hapo kwenye bring my,
Ya, hapo kidogo hapo ndio umeniacha kidogo.
lakini unaelewa shoes ni viatu.
Yes.
Da, bana fresh. Yupo mwingine humu ndani ya gari. Leo tunaongea nao wote. Bana tunaomba ufungue mlango kidogo. Tunaomba ufungue mlango kidogo.
Shusha kioo, shusha kioo.
Bana tushushie kioo kidogo tuongee naye. Wao wakalimani wanakimbia. Bana bro, samahani kidogo. Samahani kidogo bana. Twenzetu mwanangu. Bring my shoes. Nakutana na mzungu akwambia hello, bring my shoes.
Maanake sifuta viatu vyangu.
Huh?
Eh.
Fu?
Futa viatu vyangu.
Ndio maana bring my shoes.
Eh.
No way out.
Ah, hamna njia ya kutoka.
No inside the window.
No, inside.
The window.
Inside, inside. Hamna ndani ya dirisha.
Hamna ndani ya dirisha.
Eh.
Hatari. Wewe darasani ulikuwa unakaaga sehemu gani? Katikati, mbele au nyuma?
Ah, kule mwisho.
Nyuma kabisa kule. Back bencher.
Muhimu.
Wewe ndio wewe ulikuwa unawafanya watu wacheke, afu ukija unakaa ukasema teacher huko mbele madogo anazingua.
Muhimu sasa utachekesha hapo na ucheke. Wanacheka wao.
Inakuwa sio kweli.
Hapo kimya.
Bana mimi nataka nikupe mic sawa, ufanye kitu fulani cha tofauti au sio bana? Huko tulikokota, yani tulikotoka kote watu wamepoa poa nini. Si unaweza kuchana kidogo fresh mistari miwili mitatu.
Muhimu.
Au huna maajabu?
Ipo mistari.
Nakupa afu unashuka nayo kibingwa ni fresh. Wewe ishi nayo, alafu utatufungia kipindi.
Mwambieni yule mtoto kwa moto huu haingii kamwe. Kitonga tachokipata ni wifi du na nachokifanya katika run gear party hata Salimana nimeanza na plan B Young King. Flow zao za kitozi zimekataliwa, ni uchafu kama kinga zilizovaliwa. Mi nataka kile kiti Smind imekuchana sana babu ndo nilivyo.
Kilichokaliwa ndo livyozaliwa.
Sikia sasa, minazisaka chapa nikijikita kapuni na bonga na labata najicholea misali kisha naingia chaka nkirudi na kamata navyovipenda DJ Choka Sanchoka.
Sanchoka na vijana feki.
Sina muda kubishana na vijana, kiniona na tajiri basi napusha mimi na wanangu kama Samata.
Oya we. Nalamata.
Ah.
Hatari bana, fresh sana. Bring my shoes.
Bring.
My shoes.
Ah, bwana hilo swali gumu we.
Ugumu wake uko wapi?
Silielewi yani, sijawahi kulisikia popote.
Hujawahi kusikia popote.
Eh.
Ukiambiwa go out unaelewa nini?
Go out. Hiyo yani hilo ni neno moja limetamkwa kwa mara mbili, yani maana yake ni nenda.
Go out. Haina mbaya.
Au toka nje.
Ah, nitoka nje. Sasa kumbe unaelewa mwanangu, atupe bring my shoes. Bring my shoes baba. Hapo kuna brain, hapo kuna brain, kuna shoes hapo.
Hicho labda bring my shoes. Bring my shoes.
Yes. Chekecha ubongo baba, najua shule unayo. Sema tu hapo unajaribu kutengeneza mafaili kichwani ili mambo yaje. Tengeneza mazingira hapo mwanangu, tuwenzetu.
Bring my shoes. Ah, bwana hilo swali silipati.
Yeah?
Eh, gumu.
Basi baridi, wakati unaendelea kulodi nini, ngoja tugeukie upande wa pili, naendelea kumwagika. Hapa tuko town na wasome kibao. Bana, bring my shoes maana yake nini?
Ah. Ushu.
Bring my shoes. Ameshindwa, amefeli. Achana naye twenzetu. Bring my shoes.
Ah, maana yake yani hapo usicheke ushuzi wangu yani.
Ah, kwa hiyo maana yake bring my shoes, usicheke ushuzi wangu.
Cheke ushuzi wangu yani.
Hatari baba.
Eh.
Kwa ushuzi unakuwaga ni wa aina ngapi? Kwa sababu tunajua ushuzi ni mwingi.
Mm.
Kuna Yusufu, kuna ile pap pap pam.
Mm.
Wewe unahisi ni wa aina gani utakuwepo?
Ule wa uhalo ule.
Ah, hatari. Nimekutana na mkalimani mwingine hapa, tunasema ni Kigoma mwisho wa reli. Kwa namna ambavyo atatafsiria sentensi yetu ya Kiingereza kwenda kwa Kiswahili. Mtoto mwenyewe mtoto beauty, yani ukimwona mwenyewe una enjoy. Sasa akifeli inakuwaje? Twenzetu, bring my shoes maana yake nini?
Maana yake nipe viatu vyangu,
Yes.
ambayo bring nipe, My yangu shoes viatu.
Hatari hatari na nusu. Eh bana, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mnatufuatilia na mnatusupport. Channel yetu inaitwa Rascol TV. Kipindi hewani ni Mkalimani episode ya 5. Bila kusahau tutakuja na vitu vingine vipya vizuri zaidi kwa wakati mwingine na muda kama huu. Thank you and God bless you.